Alikiba leo ameweza kuposti picha ambazo zinamuonesha akiwa amebadilisha style ya nywele zake, na lakini sio tu kubadilisha style, lakini amepiga ile bleach wanaita, kwa maana kwamba amezi bleach, amebadilisha rangi ya nywele zake.
Nguo nyeupe ama?
Sasa yeah, hii picha by the way ni picha mbili ambazo ameziweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Ukipita sasa hivi ni picha ambazo ameposti tu muda mfupi, lakini zishaanza kusambaa, watu wakianza kuzungumzia na vitu vingine kama hivyo.
Mm.
Kwa mfano kuna hii picha moja inamuonesha akiwa jikoni, nadhani sijui alikuwa anapika pika nini hapa mwenyewe.
Okay.
Sijui kama karudi.
Mm.
Sijui alikuwa nje, alikuwa Ujerumani.
Yeah, yuko mbele.
Ehe.
Siza, maybe labda karudi. Ila sina.
Yeah, sasa kuna hii kapiga bleach hii kwa maana ya kwamba amebadilisha rangi ya nywele zake na nini.
Okay.
Alafu kaandika picha imepigwa na Abu Kiba, unaelewa?
Okay.
Yeah.
Du, unajua ni kwa muda mrefu sana sijamuona Kiba akipiga piga hayo marangi kichwani. Mara ya mwisho sikumbuki ni lini, ni kwenye ngoma nyimbo gani sijui ile. Alipaka hiyo bleach.
Yeah.
Lakini kwa muda mrefu sana amekuwa kimya na imekuwa wengi, imewashtusha wengi sana kuona amepaka hizo rangi kichwani.
Yeah. By the way, mashabiki wengi wamefurahi sana. Unajua zile wanasema ni leo hata Instagram imechangamka, manake tulikuwa tunapoa sana.
Mm.
Mzee baba, inatakiwa sasa uanze kutupia na vitu vikali, umeona?
Nimegundua watu wengi wanapenda kumuona Kiba akiwa Mnyamwezi, yani mtu fulani hivi, Mnyamwezi kama wote yani, ehe.
Unyamwezi, yani unyamwezi fulani. Sasa ni maisha ambayo mwenyewe anasema labda tu apate vibe siku kama leo kapata vibe, kapiga bleach nywele zake na nini, ka bleach nywele zake, itokee mara moja moja.
Ya bleach.
Sio mtu wa kusema kwamba anapenda sana vitu hivi. Yeye mwenyewe ashawahi kuongea kwenye moja ya interview kwamba anaishi maisha ambayo pengine hataki kufanana na watu wengine, unaelewa, ana maisha yake, yani ana dunia yake mwenyewe ambayo anataka itengeneze iwe maisha ya kwake kwake peke yake.
Yeah. Anaishi maisha yake. Na alijua kabisa kwamba nikipiga hii lazima watu wataongea sana. Unajua mtu kama hamjamzoea kwa muda mrefu kuishi maisha hayo au kuwa hivyo, siku akifanya lazima mshtuke.
Yeah.
Ila kwa ambao wameshazoea kutia hizo bleach na vitu kama hivyo, kwao ni kawaida.
Yeah.
Ila kwa Kiba ni mtu ambaye ana surprise mashabiki zake. Si mtu sana, ana unyamwezi huo yani, ipo simple yani.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana pia imekuwa imewashangaza mashabiki, wameenjoy kumuona Kiba katika muonekano mpya kabisa kama huo yani. Mm.
Haya, watu wengine wanasema da, mfalme kweli hapo umetisha, hiyo ni hatari. Umeona?
Sasa Kiba bwana, da, sema Kiba bwana maisha yake bwana anajua mwenyewe.
Umeona? Eti oho, kumekucha kaka Kiba, umeona? Chuma kinakuja soon. Sasa pengine watu wengine wameanza kudhania pengine mpaka hali ameweza kuweka staili ya nywele, pengine kuna video mpya anatengeneza ama kuna video anashoot ambayo imemlazimisha apige aweke bleach nywele zake.
Mm. Kuna ngoma ambayo aika bleach. Mm.
Umeona?
Inawezekana.
Wa mashabiki wameanza kuzungumza hivyo wengi hapo kwenye, ukipita hata kwenye comments nyingi, wengi wanadhania pengine kuna project mpya ama wimbo mpya unakuja, that's why Kiba kwenye huo wimbo anaweza kawa na muonekano huu, na ndio maana ameamua kuweka nywele hizi, kubadilisha rangi na nini, kwa sababu tu matakwa ya video yanamtaka awe hivyo, unajua.
Yeah, inawezekana. Mwisho wa siku Alikiba ni msanii, kwa hiyo vitu kama hivi kwa mtu kama yeye, japo hapendi sana, ila ni kawaida sana.
Yeah.
Kwa hiyo ni kawaida sana kuona msanii akipiga vitu kama hivyo. Yeah.
Okay.
Mm.
Anyways, sijui mwana Yesu una mtazamo gani kwenye hili? Unadhani pengine Alikiba anakuja na wimbo mpya? Kwa sababu nimeona mashabiki wenyewe vile vile wamefurahi sana hapa. Wengi wanaanza kushangilia wakijua ni wimbo unakuja.
Yeah.
Unajua zile, yani ukipita nilikuwa naangalia dakika moja comment 90.
Pengine. Oh.
Yaani na dakika moja comment 90. Na tunazungumza hii sasa hivi ni dakika zinaenda sio ya 4, ya 5, ya 6.
Watu wanamisi bwana.
Comments zimekuwa nyingi sana.
Mm.
Angalia hapa. Dakika 14 comments 223.
Sasa unaona hiyo.
Umeona?
Amewasurprise sana watu hapo. Pengine hawakutegemea kama angekuja na design kama hiyo ya surprise kubwa hiyo mzee.
Hawakutegemea kumuona Kiba na style hii.
Ni muda mrefu, si mtu wa hivyo sana Kiba.
So mambo haya.
Yeah, inategemeana. Na
Anyways, yeah, mtazamo wako share kwenye sehemu ya comments. Unadhani pengine ni wimbo mpya Alikiba anauandaa, kwa maana ya kwamba kwenye video ataonekana akiwa na nywele hizo, ndio sababu ya yeye kuchange hizo nywele.
Yeah.
Tunafahamu sio mara ya kwanza, lakini unajua watu wengi hawakutegemea itakuwa surprise hivi.
Yeah. Na mara zote kwenye nyimbo ndo anakuaga hivyo. Kwenye ngoma ndo anapaka hizo bleach.
Yeah. Sababu Alikiba kwa maisha ambayo anayazoea kuyaishi, utamuona pengine ameenda msikitini, kwa sababu hivyo hawezi kwenda msikitini na nywele hizi, unaelewa?
Ah, wewe huwezi mkuta Huwezi mtega apaka marangi rangi. Mm.
Hawezi kwenda nazo hizi. So mtazamo wako share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.